La 6.
Hallelujah. All liars go to hell.
Waongo wote waelekea jehanamu.
We're going to pick up the scripture at 1 Timothy 4:1.
Waraka wa kwanza wa Timotheo 4:1.
Thank you, Jesus. I'm going to read first.
Asante Yesu.
And it says, "And now the Spirit speaketh especially that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils, speaking lies and hypocrisies, having their conscience seared with a hot iron, forbidding to marry and commanding to abstain from meats, which God hath created to be received with thanksgiving of them which believe and know the truth." Read that, please.
Amen. Nitasoma katika jina la Bwana. Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukurani na walio na imani, wenye kuijua hiyo kweli.
Hallelujah.
No, that's 3, yes.
Yes, thank you, Jesus. Now the Spirit speaketh, the Holy Ghost speaketh, that in the latter times, the last days, these days, perilous times, hallelujah, many shall depart from the faith, the faith that's in Christ Jesus.
Yaani siku za mwisho wengi wataondoka katika imani ya Yesu Kristo,
Amen. Giving heed to seducing spirits.
wakisikiliza zile roho zidanganyazo.
Amen. And so many have left the church and have gone under ministries where they're not serving the Lord like they should.
Wengi wameacha injili ya kweli, makanisa ya kweli, wameenda kwenye huduma ambazo hawamuhimidi na kufuata neno la Mungu sawa sawa.
Ministries that are cutting corners when it comes to holiness and sanctification.
Unaona huduma ambazo zinakata kona kwenye mambo ya utakatifu, yaani hawafuati mambo ya utakatifu,
Even shift to prosperity.
wanahamia kwenye mambo ya mafanikio tu,
And also, hallelujah, a change of a modification of belief in Scripture,
na hata kubadilisha imani katika maandiko,
where any and everything is accepted.
ambacho kitu chochote, mambo yote yanakubalika.
Instead of one Lord, one faith, one baptism, they believe in any and everything. They become non-denominational, where you just believe in any and everything that come down the pike and we all God's people. That's a lie.
Badala ya kusema Mungu mmoja, imani moja, roho moja, wanasema sisi hatuna dhehebu lolote. Wanakubali chochote na vyovyote tu, mradi kujaza kanisa.
Amen.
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 Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Giving heed to seducing spirits and doctrines of devils.
Haleluya. Yaani wakifuata, haleluya, mafundisho ya uongo na ya kishetani.
Amen.
Amen.
God said, beware. Watch out for that. Don't get caught up in those lies.
Tunaonywa
Don't get caught up in that foolishness.
tusikamatwe na uongo huo na upuuzi huo.
You listen to me. You follow me.
Bwana anasema msikilize yeye na neno lake.
Paul said, follow me as I follow Christ.
Paulo anasema nifuate mimi kama ninavyofuata Kristo.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Speaking, these people, these lying, hallelujah, prophets, speaking lies and hypocrisies. Hallelujah, seared with a hot iron. Amen. And they speak against what God said in reference to marriage. They speak against that what God said about meat. Amen. I don't eat this and I don't eat that in the Old Testament. So, well, we in the New Testament of Christ Jesus. If you are in the Old Testament, you have fallen from grace.
Yaani kuna wale wanasema si ni hiki si ni kile. Kama tuko Agano Jipya la sasa, kama unafuata sheria hizo umeanguka kutoka kwenye neema.
It wasn't the old salvation. It wasn't the Old Testament that brought salvation. It was the New Testament and Christ Jesus.
Sio agano la kale lililoleta wokovu, ni agano jipya katika Yesu Kristo.
Amen. Amen. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So, in which you'll be a good minister unto Jesus Christ if you remind him of these things and you preach, thus says the Lord, concerning these things.
Utakuwa mtumishi mwema katika Bwana ukiwakumbusha katika haya na kusema asema Bwana.
And in all things we give thanks.
Sasa neno la Mungu.
Everything is received with thanksgiving.
Kila kitu tunakishukuru, tunashukuru kwa lote tunalopokea.
Amen. Thanksgiving unto God.
Shukurani kwa Bwana, kwa Mungu.
Amen. The word of God said the food is sanctified by the word of God in prayer.
Neno la Mungu linasema chakula kinatakaswa na neno la Mungu na maombi.
To be received with thanksgiving to them that believe and know the truth.
Kwa wale ambao wanapokea, wanaamini na wanaamini kweli na wana imani.
Thank God for the truth. Thank God that I believe. I'm a believer, that I believe God
Asante Yesu kwamba ninamwamini Mungu, ninapokea kweli, kwamba aliniokoa, alinijazwa na Roho wa Mungu, Roho wa kweli.
enough that he saved me, filled me with the Holy Ghost, the Spirit of truth. We know the truth.
Tunajua kweli.
Amen.
Amen.
Hallelujah. 1 John, hallelujah, 6.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:6.
1 John 1 and 6.
Tutasoma katika jina la Bwana.
1 John 1 and 6 through verse 10. I want you to just take it one at a time.
6, nitasoma katika jina la Bwana. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. That's 6.
Hallelujah. 1 John 1 and 6, it said, if we say, John said, if we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie
Right.
and do not the truth. Amen. If you say that you with God and you doing those things of sin and you walking in darkness, you're a liar.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
What fellowship do light have with darkness? Or the house of God with Baal? None.
Hakuna ushirika kati ya nyumba ya Mungu na Baali.
Amen.
Hakuna ushirika kati ya giza na nuru.
But if ye walk in the light as he is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanse us from all our sins.
Kutembea nuruni kama ambavyo yeye yuko nuruni,
Read that, please.
na damu ya Yesu, haleluya. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. Walk in the light as he is in the light, and having fellowship with God.
Tembea katika nuruni kama ambavyo yeye nuruni. Ukiwa na ushirika na Mungu.
Amen. And God is light, and there's no darkness.
Katika Mungu kuna nuru na hakuna giza.
We are the children of light. Walk in the, ye are the light of the world, Jesus said.
Sisi ni nuru ya ulimwengu, asema Bwana.
Amen. A candle that can't be put under a bushel but sits high on a hill.
Yaani ni sawasawa na mshumaa unayekaa juu sehemu iliyoinuka na sio chini.
So let your light shine,
Hivyo turuhusu nuru yetu ikang'ae,
that all men see your good works
ili wanadamu wote wakaone kazi zetu njema na kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni.
and glorify your Father which is in heaven. Amen. To God be the glory for the great things he's done.
Jina la Bwana libarikiwe kwa mambo mema aliyofanya.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Verse 9.
Mstari wa 9.
Read that, please. And 10.
Tukizungumza 9 na 10. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. I don't think I read 8.
Read 8, 9, and 10, please.
Haya, 8 mpaka 9.
Thank you.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatutendi dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
Amen.
Amen.
Verse 8. If we say that we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. Amen.
Amen.
There's always a war between the flesh and the spirit.
Muda wote kuna vita kati ya roho na mwili,
But the Holy Spirit, the Holy Ghost, should be dominant over this flesh.
lakini Roho Mtakatifu inabidi awe juu, ashinde, atawale mwili huu,
Why? Because we die daily to sin.
kwa sababu kila siku tunakufa, tunatiisha, tunafisha mwili katika dhambi.
Amen. We pick up our cross daily and follow Jesus,
Tunachukua misalaba yetu kila siku tukimfuata Yesu, tukisulubu mwili huu.
crucifying the flesh. Amen. That's what I mean by dying daily.
Ndicho ninachomaanisha kusema tukifa kila siku, tunafisha mwili, kufunga, kuomba.
Fasting, praying. Amen.
Amen.
A daily devotion unto the Lord.
Kila siku tukisoma maandiko na neno katika Bwana,
Amen. Doing those things which are holy, those things that are righteous, that God will mark you, will see you as a perfect man.
ambapo Mungu atatusema sisi ni wakamilifu.
Amen.
Pendeza Mungu kwa neno lake.
Amen.
Amen.
But it's another scripture that said that they that do the will of God is without sin.
Kuna andiko lingine linasema wale wanaotenda mapenzi ya Mungu wao ndio wasio na dhambi.
That's what I mean by you sanctifying yourself and living holy before God.
Ndio ninachomaanisha kwamba wewe ujitakase na kuishi kwa utakatifu mbele za Mungu.
Somebody say, well, you can't be perfect, but God tell you to be perfect.
Mwingine anasema huwezi kuwa mkamilifu. Mungu ameshatuamuru tuwe wakamilifu.
God say, walk perfect.
Tembea katika ukamilifu.
The apostles say, be ye perfect.
Mtumishi wa Mungu amesema tuwe wakamilifu.
Can God lie? It's impossible for God to lie.
Je, Mungu anasema uongo? Mungu hawezi kusema uongo.
Is the apostles telling a lie?
Je, watumishi wa Mungu, wafuasi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu wanasema uongo kwamba tusiwe wakamilifu?
Are they not being truthful about being perfect? You don't spiritually understand?
Je, kiroho uelewi hilo neno?
How does the Spirit of God dwell in you?
Inawezekanaje roho wa Mungu iko ndani yako?
Amen. You should examine yourself and see where you be in the faith.
Basi itakuwa unahitaji Roho Mtakatifu. Inabidi ujichunguze kama uko katika imani.
Amen. Because God said, be ye perfect, for I am perfect.
Amen. Kwa maana Bwana amesema tuwe wakamilifu kama ambavyo yeye ni mkamilifu.
And I shall be your God, and ye shall be my people, saith the Lord.
Atakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa Mungu wa watu wake, asema Bwana.
So you saying that God is a lie, God is wrong?
Kwa hiyo anasema Mungu anakosea
You say, I can't be perfect?
kwamba hatuwezi kuwa kamilifu.
Well, then you can't be perfect.
Basi na wewe huwezi kuwa mkamilifu.
You defeated before you even get started.
Umeshindwa kabla hata hujaanza.
You speak in defeat.
Unazungumza kushindwa
And you make an excuse for sin.
na unatoa sababu ili utende dhambi.
Repent and believe the gospel.
Tubu na amini Injili.
Amen.
Amen.
So he said, number 9, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us of our sins and to cleanse us of all our unrighteousness. Amen.
Amen.
People ain't about confessing nothing.
Watu hawataki kukiri chochote kile.
Amen. And they hold lies and they hold things and it eats them like duffel. It eats them up.
Yaani hiyo inawakula kwa ndani, hiyo dhambi hizo na za uongo wanazoficha siri.
And in their pride, they say, well, I'm not going to tell anybody. I don't want nobody to know. I don't want nobody in my business and all. But it follows them and it weighs them down. And it's like a billboard before their life, you know, until they actually repent that thing before God and ask God for mercy to remove it.
Mpaka wakitubu, yani ni kama bango linawazunguka kila mahali, lakini bado wameng'ang'ana, wanasema sitaki kumwambia mtu yoyote, atanidharau, atanionaje, lakini dhambi inawafuatilia. And they are on their way to hell, they don't know that.
Yeah. But God said, if you just confess your faults, I'll forgive you your sins and cleanse you of all your unrighteousness.
Na wanaelekea jehanamu, wanasahau hiyo. Anasema tukikiri dhambi zetu, tukikiri, tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki.
That's a deal. Deal. Amen. You don't need that weight.
Uhitaji mzito huo, uhitaji shida hiyo, uhitaji maumivu hayo,
You don't need that trouble. You don't need that kind of pain. Bible said, cast every weight and sin that shall hinder you. Get it out of there. Throw it away.
iondoe, itoe kabisa.
Cast it away. Give it to Jesus. Said, cast all your cares upon me, for I care for you.
Cares upon me, care for you. Bwana ameshasema tumpe mizigo yetu yote, yeye anatujali.
Amen. Give it to Jesus.
Mpe Yesu.
God forgive all kinds of sins. He forgive liars too.
Mungu anasamehe wasema dhambi za kila aina, anasamehe waongo, anachukia waongo.
He don't like liars. He hate liars. But if you repent, Lord, have mercy on me.
Ukitubu, Bwana ni rehemu, niondolee
Take this away from me, Lord. Amen. I'll serve you, Jesus.
na kutumikia Bwana Yesu.
That's a deal.
Ni deal nzuri.
He's saying it right here in his word.
Anasema hapa katika neno lake.
That's why I was saying early in the lesson, when you hear his voice, harden not your heart.
Ndicho maana alisema mwanzoni, ukisikia sauti leo usifanye moyo wako mgumu.
Not tomorrow, but today is the day of salvation.
Leo tengeneza na Yesu.
Get it right with Jesus. Having a talk with Jesus makes it right.
Ukiongea na Yesu na ukakiri, tafuta mtumishi wa Mungu anayeaminika, kiri dhambi zako.
Amen.
Amen. Kutubu peke yake haitoshi.
Hallelujah. Hallelujah. And verse 10, it says, if we say that we have not sinned, we make him a liar, and the word, hallelujah, and his word is not in us. Amen. We all sin and come short of the glory of God.
Amen. Sisi wote tunatenda dhambi, tunapungukiwa na utukufu wa Mungu.
We were born in sin, shaped in iniquity.
Tulizaliwa katika dhambi, tukaumbwa na uharibifu.
But God in his divine wisdom made a way of escape for us through the blood by the sacrifice on Calvary's cross,
Yaani Mungu katika neema yake alitupa neema katika sadaka yake kwenye msalaba wa Calvary kwa kumwaga damu yake ya thamani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu.
by shedding of his precious blood for the sins of the world. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. He came that we might be saved.
Asante Yesu. Alikuja ili tuokolewe.
Amen. Not to condemn the world, but that we might be saved.
Amen. Tuweze kuokolewa, sio kuhukumu ulimwengu, bali kutupa nafasi ya kuokolewa.
Amen. He made a way.
Ametengeneza njia.
John 16,
Yohana 16
St. John 16:13 through 15.
13, nitasoma katika jina la Bwana.
I want you to read just 13 to start.
Nitasoma tu 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayo yasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake.
Read 14 and 15, please.
Habari yake. 14 na 15. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
Jesus said in St. John 16:13, "Howbeit when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth. For he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak.
Yeah.
And he will show you things to come. He shall glorify me, for he shall receive of mine and shall show it unto you." Amen.
Amen.
The Spirit of truth.
Roho wa kweli.
Amen. That's going to not glorify, hallelujah, him, but he's going to glorify him. When he's going to show these things, he's going to speak it to you. And the Lord said, whatever I say to you in secret, hallelujah, go to the housetop and proclaim it. Amen.
Na Bwana anasema, anachotuambia sirini, twende juu ya dari kabisa tuambie ulimwengu wote.
To the world. The Spirit of truth is going to lead you and guide you in all truth. He's going to show you, amen, what you need to do.
Roho wa kweli atakuonyesha ni nini unapaswa kufanya.
Will guide you into not some truth, but all truth.
Sio baadhi ya ukweli, kweli yote, bali kweli yote.
Amen. Amen. And read 15, please.
15.
Oh, you read 15. I'm sorry.
Yes.
In St. John 15, 16, 15, it says, all things that the Father, Jesus said, have are mine. Therefore said I, that he shall take of mine and shall show it unto you. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. And Revelations 19 and 11 through verse, hallelujah, 16. We start with, hallelujah, 11 and 12. Read 11 and 12, please.
Nitasoma Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 11. Nitasoma katika jina la Bwana. Thank you Jesus. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. That is 11.
Hallelujah. 12, please.
12. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Verse 13.
13. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Revelation 19 and 11. And I saw heaven open, and behold, a white horse, and he that sat upon him was called Faithful and True. And in righteousness he doeth judge and maketh war. His eyes were as flame of fire, and on his head were many crowns. And he had a name written that no man knew but he himself. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. God gonna give us a new name.
Mungu atatupa majina mapya.
God promised us a new name. I think it involved a stone as well.
Mungu ametuahidi majina mapya husiani na vitu.
Hallelujah. And we are sealed unto the day of, hallelujah, redemption. Hallelujah.
Tumetiwa muhuri katika siku ya wokovu
Thank you, Lord. Hallelujah. As the children of God.
kama watoto wa Mungu.
Hallelujah. In 13, it says, and he has clothed with a vesture dipped in blood, and his name is called the Word of God.
Amen. Amen.
Read Revelations 19:14 through 16, please.
Tasoma 14 mpaka 16. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi.
And the armies which were in, praise God, yes, I like to read 16.
16. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Hallelujah. Revelations 19:14, it says, and the armies which were in heaven followed him upon a white horse. Hallelujah. Clothed with fine linen, white and clean. Hallelujah.
Hallelujah.
I would say God got an army. God got armies.
Yaani huwa anapenda kusema Mungu ana jeshi, Bwana ana majeshi.
The scriptures say armies that followed him from heaven.
Majeshi yanayomfuata kutoka mbinguni.
Amen.
Amen.
Remember, hallelujah, that when it came down to the army of the Lord, he got various natural armies, the insects, what was on Pharaoh, the plagues and the locusts,
Kumbuka katika majeshi ya Bwana anaweza kutumia vitu vya asilia, yale mapigo ya Farao, vitu vya asilia, lakini mbinguni,
the frogs, and you know, but in heaven, God told, don't you think that if I want that my heavenly Father will send more than 12 legions of angels?
yani alimwambia shetani wakati anamshawishi, akasema unadhania siwezi kumuomba baba yangu akaniletea jeshi, majeshi kule mbinguni?
One legion is like almost 5,000.
Legioni moja ni askari kama 5,000.
And he's talking about, hallelujah, say 5,000 times 12.
Ni kama 5,000 mara 12, yani hao 5,000 mara 12, malaika wenye nguvu sana
And angels of great power. But he didn't, but that's not limited. That's not limited. He said more than.
zaidi ya.
Amen.
Amen.
God got not just an army, but God got armies.
Bwana na majeshi. Tukumbuke hivyo tukiwa tunaomba.
According to the scripture.
Amen.
Amen. We can read it and it'll fly right over our head.
Tunaweza tukasoma haraka tu ikatupita kwenye fahamu zetu.
But God got armies.
Ana majeshi, tusiwe na hofu. Na tuwaambie watoto wetu wasiwe na hofu.
Amen. And white, they were dressed in white fine linen. Hallelujah. And the Bible said that white linen represent the saints.
Biblia inasema nguo nyeupe zinawakilisha watakatifu.
That's the white linen is also is going to be passed out, be given to the saints and those that went through the tribulation. Amen.
Watapewa watakatifu na wale waliopitia mateso.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa ajili ya jina la Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. And here in Revelations 19:15, it says, and out of his mouth go a sharp sword, that with it should smite the nations, and he shall rule them with a rod of iron, and he treadeth the winepress of the fierceness of the wrath of God Almighty, of the Almighty God.
Amen. Of iron.
Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah. Revelation 19 and 16. And he had on his vesture and on his thigh a name written, King of Kings and Lord of Lords.
Lord of Lords.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Read Revelations 22, Revelations 22, 20 and 21, please.
Hallelujah. Nitasoma Ufunuo wa Yohana 22, 20 na 21. Nitasoma katika jina la Bwana. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Yeye mwenyewe Kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Hold on, 20 and then 21.
20 and 21.
Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amina.
Amen.
Amen.
And we're going to conclude this lesson with Revelations 22 and 20 through 21.
Tutamaliza somo hili. Amen.
He which testifies these things saith, surely I come quickly.
Amen.
The Lord, he's saying he's coming. He's coming quickly.
Amen.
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 Even so, come, Lord Jesus.
Amen.
And the benediction, the grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen.
Amen.
And this concludes our lesson today.
Tumemaliza somo letu zuri sana hili.
All liars go to hell.
Waongo wanaelekea jehanamu.
We pray that you take heed.
Tunaomba uchukue uwe, yani kuwa makini na hili neno.
We pray that, hallelujah, that there's a self-examination.
Tunaomba ujichunguze kwa makini.
We pray that you be not in sin,
Tunaomba usiwe katika dhambi.
but you live righteous, you live holy, that you be faithful and true,
Uwe mtakatifu, yani uwe mkamilifu, mtakatifu na uwe mwaminifu kwa kweli.
that you be without spot or blemish at the coming of our Lord and Savior Jesus Christ.
Usiwe na mawaa na kasoro yote hadi kuja kwa Yesu Kristo.
May God be with you. May the Lord continue to bless you.
Bwana aendelee kukubariki.
Again, this concludes our lesson, part 6 of our lesson.
Tumemaliza somo letu, sehemu ya 6 ya somo ni nzuri sana sana.
All liars go to hell.
Waongo wote wanaenda jehanamu.
Thank you, Jesus. Amen and amen.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Amen.